Sawa, tutaonana wewe. Sasa unatoroka. Sawa. Haina noma. Sasa niona anatoroka huyu. Pia hata nijua.
Karisa yani karisa karisa. Nafanya nakimbizwa mbio mbio hivi. Sijala pesa, si mwenye pesa. Lia sasa mambo gani sasa haya? Mambo gani sasa?
City again, bitch.
Sasa si mrembo.
Poa.
Uko fiti?
Rafiki.
Kuna msee nilikuwa natafuta, sijui kama amefika hapa, anaitwa Aleki. Umemwona Aleki?
Ah, bado.
Okay, sawa, haina. Hii pombe unauzaje?
300.
Nipatie, niwekee kwa glass. Aleki naye ameniambia nafika hapa sasa hivi, angalia bado hajafika. Niwekee. Aleki. Kwa hivyo unaniambia sister Aleki hajafika hapa?
Amekuwa hivi hivi na akatoka.
Aleki.
Mm.
Unajua Aleki na
Amekungojea sana.
nimempigia simu nikamwambia na haja. Na sijui mbona amekuwa na haraka hivyo.
Umekawia, itabidi umpigie.
Wacha nimpigie ni confirm nijue yuko wapi. Aleki ni mteja. Maybe amenifuata huko nyumbani. Wacha nifike nyumbani.
Itabidi umfuate huko. Hata ametoka hapa saa hii saa hii. Itabidi umfuate.
Sister, tutaonana sawa?
Asa poa. Afiti.
City again, bitch.
Huyu jamaa nitampata wapi? Jamaa namtafuta hii siku ya pili bado sijampata. Naweza kuwa ameenda wapi? Nampata wapi huyu dem? Lakini alikuja na jina ya Aleki. Ngoja acha nimtafute Aleki. Aleki ndio mtu mwenye atanifikisha kwake. Itakubidi nimtafute Aleki.
City again, bitch.
Ah, Ben, naona siku hizi umenunua nduzi mtu wangu.
Eh, swaelewa tena kuwaso bro.
Nakubali mtu wangu eh? Yako hii.
Eh.
Eh, yenyewe ndio hii mchuma mwana.
Ah, iko fiti.
Sasa Ben, mimi nataka nikuulize kitu.
Niambie.
Huyu Angote umemuona kweli?
Angote.
Mm.
Ah, wajua nini? Angote tangu ile siku ni mpata pale chini afu nije nikukuje nikutafute.
Mm.
Ah, mimi sijaimuona tena. Sijui alipotelea wapi.
Okay. Unajua Ngote mazee tangu siku ile mazee mumkute.
Eh.
Nimekuwa nikimsaka Ngote mpaka saa hii sijai muona Ngote.
Eh.
So Ben, wacha tuachane na mambo ya Ngote. Kitu ya kwanza umenionea Aleki.
Ah, Alekisi tumekuwa na wewe hapo hivyo nyuma hapo tu nikitoka hivyo tayari.
Umemuona Aleki kabisa.
Eh, nimemwona alikuwa bado yeye alikuwa anakusaka wewe.
Aleki ananitafuta na mimi nimemwambia Aleki tukutanie kwa Karo Club.
Ah, walai. Basi ni
Nimeambia Aleki tukutanie kwa Karo. Mimi kama unaniambia Aleki umemuona hapa nyuma. Mimi sasa hii namtafuta Aleki naenda kwa kina Aleki.
sasa ona hii kona hii.
Eh.
Ona hii kona.
Mm.
Sasa si mbali.
Mm.
Hapo hivyo kuna building nyingine ya white hapo hivyo. Nimemwona hapo alikuwa.
Oh, hapa mali kuna uza makaa hapa hivi.
Hizo area hapo.
Kwa hivyo yuko hapo nikienda sasa nitampata Aleki.
Sasa alikuwa bado amekaa, sasa sijui kama pengine Au sio?
Ben, haina haja tupoteze time, wacha mimi nimwahi, sawa?
Ndio lazima nitakuwa abiria fulani hapa hivi.
City again, bitch.
Huyu si ni maadhe huyu. Halo.
Hello. Doctor.
Maadhe. Ah, bro. Niambie. Hapana, unajua shida ndio zimenishika sana. Na kwani umeshika simu ya mama, kwani unatumia simu ya mama?
Ni simu ya mama. Huku kuna shida kweli huku. Ulisema utatuma pesa, mbona hujatuma?
Ah, ndatuma, unajua ni shida tu ndio zimenishika.
Sasa ulimwambia utatuma, maji imekuja mpaka huku. Imechukua mpaka mbuzi.
Najua maji ilienda na nyumba. Ndio. Okay, sawa.
Sawa. Alafu si utaniwekea yangu kidogo tu kama ndugu yako. Weka tu kidogo. Utatuma yote. Na mama alisema utume na kutoa.
Haina shida. Na mama yuko karibu, nataka kuongea naye. Oh, akikuja msalimie, mwambie ndatuma ile pesa nilikuwa nimewaahidi. Okay, sawa, hakuna shida. Sawa. Okay, sawa sawa. Sasa huyu naye ananipigia na simu ya mama. Mbona anashika simu ya mama? Hmm? Watu wengine mandugu zangu nao huku. Ah, mimi niko natafuta shida huku, niko kwa shida huku, natafuta kitu cha wenyewe kimepotea. Alafu huyu naye ananipigia simu anataka pesa. Sasa mimi nitatafuta pesa, nitatafuta kitu cha wenyewe ama mimi nitashughulika na mambo ya nyumbani? Lakini huyu Angote, mbona Angote ameamua kunichezea hivi? Lazima nitafute Angote.
City again, bitch.
Wow. Ule si ni ule teja bana. Ah, ah. Anaficha nini? Acha niangalie vizuri. Hiyo bagi nishaiona mahali. Nakaa iko na kitu. Ai, hiyo ni kama pesa bana, hiyo imeenda.